Tayari kukianzishwa kwa dakika 45, wakati Chasambi na Mutale watakuwa wakitokea pembeni. Okejepha na Mavambo ndo wanakamata dimba pale. Karabu pamoja na Abdurazak Mohamed Hamza Spear Junior watakuwa wakimlinda goalkeeper Ali Salim Juma Katoro. Shomari Kapombe captain kwa upande wa Simba. TMA kikosi chao, Ismail ataanza langoni kule. Yes, goalkeeper Ismail Saleh na Kapi ndio yuko langoni, wakati Ramadhani Kapera atakuwa juu kule kusaidiwa na kina Kasim Shaibu, Asenga Stalon. Filimbi ya mwamuzi Tatu Malogo inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Uwanja ni KMC uliopo Mwenge, wilaya ya Kinondoni, katika mkoa wa Dar es Salaam. Nami ni Pascal Kabombe, karibu sana, twende tukazianze dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, Simba wakicheza dhidi ya TMA. Shomari cheza watu anaingia ndani ya boksi, Shomari anababatiza mpira ule, bado bado tena anakaa uzuri, bado Budo pambana pambana pale, Mutale ameunawa. Ateba shida kucheza namba 6 pia kwenye timu ya vijana ile under 23. Chasambi, Ladack Juma Chasambi ndani ya boksi, Chasambi inagonga mwamba, inarejea uwanjani ile. Kaa uzuri, Sabilo anaondosha. Nauma, lile shuti ni noma lilopigwa na Valentine Noma, kapiga shuti limekwenda nyavuni kinoma noma na kuanza kuwapa tabasamu mashabiki wa Simba. Dakika 17 zimetosha,
Lakini pana vijiji ila
pigwa free kick ilienda moja kwa moja.
sebuleni pana vijiji
Angefanya nini goalkeeper Ismail Saleh na Kapi? Simba kwenye nafasi ya kutengeneza lingine tena, anaingizwa ndani huku Nauma tena anaingiza ndani kwa Awesu, kona
Lakini nawe hapa
natumbukizwa ndani kule, wanajiweka wenyewe
huyu ana nini
katika harakati za kuokoa, anajikuta anaumalizia unaenda kwenye nyavu.
kule inakwambia sababu ni nini?
Goli la pili, muda usiozidi dakika 20. Sixtus Sabilo katika harakati za kutaka kusaidia au kuokoa, anakuta yeye mwenyewe ndo anauzamisha kwenye nyavu. Angefanya nini goalkeeper? Direction aliyopoteza ule Sabilo, anaopoteza tena Chasambi, Mavambo, Fernandez Mavambo cheza na pangua goalkeeper pembeni kule sasa Peter Abdallah Mnyamisi. Mnyamisi kaupoteza mpira ule kwa Ateba. Ateba anaingiza ndani kwa Awesu. Awesu Ali Awesu mweka Chasambi huko anakataa. Itibua mipango ile Sudi Mlindwa. Chaze ameweka kwenye njia kule sasa watu washindane mwendo. Razak amesukuma nje kidogo tu ya mstari ule. Free kick anapata TMA. Alisukuma ile Ramadhani Kapera, striker wa zamani KMC, Kagera Sugar, EF pia alienda kipindi fulani. Chasambi anaingia nao ndani kule, Ladack Juma Chasambi tumbukiza kubwa kule na kona. Sambi alipita nao akaamua kukunjuka shuti ile la moja kwa moja yeye mwenyewe anairusha chini huku Sabilo, mwamuzi asema bado. Kapera anaweka tena kwenye njia, anakutana na Munda ile. Sabilo akiweka tena ndani huku, wai ile haraka, Mutale anaondosha katika hatari ile. Chasambi. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika kwa shambulizi la TMA. Ni Gonga kwenye mstari ile karudi ndani, wakati Pires Ramadhan Kapera alikuwa amejiandaa kushangilia huku, lakini imegonga kwenye mstari kwa faida ya marejeo ya picha kwenda kuimarisha eneo la kiungo cha Simba Sports. Awesu kiweka kubwa sana kule kwa Shomari Kapombe, ingiza ndani huku mtafuta Ateba, lakini kaa uzuri bado mezagazaga ile Mutale Chasambi, goal kick. Mpira amejaribu ile Chasambi kunyosha, lakini target yake haikuwa sawa sawa. Tatu Malogo akitoa kadi ya njano kwa Siraji Juma kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Free kick akipata Simba. Awesu tumbukiza ndani, gonga kichwa kile, mpira unakwenda nje, anakosa target ile Ateba. Ilionekana kama TMA wangeokoa hivi, lakini mpira ukafika kwenye kichwa Vedastus Masinde. Edwin Balua anaingiza chini kule kwa Ateba, wanaukosa mpira ule, bado umewekwa kwenye njia huku kwa Omari. Omari naye anaweka kwenye njia, inatumbukiza kubwa ndani kule, gonga Ateba! Leonel Christian Ateba Mbida, dakika 75 akiwanyanyua tena wana Msimbazi, wana Lunyas. Aliukosa mara ya kwanza. Kevin Kijiri kamrudishia Omari, akaona yuko kwenye nafasi nzuri, akamrudishia Kijiri, Kijiri akaiweka ndani ile, na Leonel Ateba Mbida akausukumiza kwenye nyavu na kuendelea ku kadi ya njano ikienda kwa Shomari Kapombe, kama ilikuwa inanyemelea nyemelea muda mrefu. Za ndani huku Mashaka ameweka kwenye njia, za ndani kule, ilikuwa nafasi ya Ateba kufunga goli lake la pili leo hii na la nne kwa Simba na kuwa kona. Goli ilikuwa wazi lile, kwa swala la kusukumiza tu kunyavu. Edwin Balua kabatizia mtu bado. Balua aliweka mikono nyuma wakati wa kwenda kukaba ile, pengine ndicho kilichomtetea kwa mwamuzi Vedastus Masinde. Naam, dakika 90 zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Tatu Malogo, Simba Sports Club wakiingia katika zile timu 16 ambazo.